Ina kina kama pwaa, ina mizizi kama shina. Hii dunia ni tambara lilozingatia.
Katu haina shujaa anayeweza ichezea, mwanzo itakuwa da, kwa hiyo anamalizia, ikija ikikuvaa mara kugeukia, usifanyie mzaa, katu haina shujaa. Dunia ni jitikavu, mara ukuangukia, usifanyie kwa nguvu, mara kuinyenyekea, mara kung'ata mbavu, maumivu kukuachia, inahitaji mtulivu, katu haina shujaa.
Usione nyuso kucheka ukazani ndio wao, zao nyoyo husuuzika ukifuata mazungumzo yao, bali ukitaka uhakika wewe usiwe karibu nao.
Ambao wakijigamba dunia kuitania na kujiita masimba, wazao kuwaonea, mara imewafilimba na ghafla kuwafagia, hawako imewakumba, katu haina shujaa.
Usiulize yanayosikika kuwahusu watu hao, bali ukitaka uhakika wewe usiwe karibu nao. Sawa?
Mwanangu, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Oho! Vigoli hao! Mashallah! Umenipa mdomoni mai pasina kikombe, tone halikwenda tini, nalegea lembelembe, yamenishuka kooni, tumboni yani pambe, na mkula kwa pembe, kazi kwenu wapambe. Mai hayamiminiki, hayatekwi mtungini, na wala hayanunuliki eti ukayaona dukani, na pia hayashikiki ukayaweka mikononi, huburudisha moyoni, hayakinaishi asilani. Sasa niambie, yani nipate nami kuelewa, hayatoki kisimani wala katika maziwa, na si ya mtoni, si ya wingu la mvua. Tumeumbiwa wandewa, tule raha za dunia. Cheupe, umenielewa hapo sijui?
Umekuwa kikwazo hapa kwetu shuleni, umetujaza mawazo sisi mabinti jamani. Umekuwa kubwa gumzo hadi huko nje mtaani. Mazungumzo yako hayana maana kwa sisi wasichana kabisa.
Kwani mimi nimesema kitu gani kibaya hapo? Eti Cheupe?
Jirani yangu Mvungi, nakanusha usemayo. Kwako mkono siungi na kueleza yaliyo. Mazungumzo ndiyo msingi uletao vichocheo.
Babako, kwani nimefanya nini mimi?
Jirani yangu sikia, ona kwa macho mawili. Kipi katika dunia kisichokuwa cha hatari? Hilo ukifikiria hupatwi na idilali. Yako mazungumzo yanaleta taharuki. Juzi uliwaambia watoto wewe ndio baba lao.
Lisilokuwa na mpinzani. Kweli mazungumzo mabaya
Huharibu tabia njema.
Sasa nawageukia vijana, mnisikie, msianze kujutia baadaye mlie. Nataka kuwaambia dunia ndiyo hii, mazungumzo mabaya
huharibu tabia njema.
Mnapokaa vijiweni, ambizaneni yenye tumaini. Amri zake 10 kumbushaneni, ni njia ya kufika mbinguni. Matendo mema fanyeni, ikiwa na kuwajali masikini. Mazungumzo mabaya
huharibu tabia njema.
Vijana nani kamili ifanyikapo batili. Vijana nanyi kumili, hiyo si sawa kamili. Ifanyikapo batili, wote kusanyikeni, nyote kwa zenu kauli, mbaya mfuchiweni. Wote kwa pamoja tunasema
mazungumzo mabaya
huharibu tabia njema.
Maneno ya kutupia tuyasikiayo vijiweni, Ni vyema kuyapotezea, tusiyaweke akilini.
Ndio.
Ni mengi tuongopea, tuingie majaribuni. Mazungumzo mabaya
huharibu tabia njema.
Jinsi ulivyo ni mipango yake Mungu. Vyovyote uendavyo, jaribu futa ukungu. Vichache vikutatizavyo vipeleke kwake Mungu. Mazungumzo mabaya
huharibu tabia njema.
Furaha ulionayo iko mikononi mwako, nguvu uitakayo iko nguvuni mwako. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Moyo bila akili ni madhara, akili bila kufikiri ni hasara. Hebu fikiri vizuri tena kwa busara. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nakushukuru sana.
Yes, safi kabisa, naomba tupige makofi vijana kutoka Vituka.